Karibuni sana watu wangu to this very special edition, Valentine edition. I'm your host Mutembe William.
And MC Atom Selector.
Yeah, karibuni sana to this very special edition, special Valentine edition. Leo hatuongei story mingi ama story za njaba ama za nini nini. Leo tunaongea mapenzi, the good, the bad, na ile imeumiza wengi sana. Mbona unacheka?
Hey bro, mapenzi imetuumiza, mapenzi itatuumiza eh.
Eh? Mapenzi imetu
Lakini leo tutapiga story yote.
na bado itaendelea kuumiza.
Hapana, mimi siyuko hapo. Mimi nishajikata. Mimi sitaki kuumizwa na mapenzi tena.
Ah, si wewe.
Eh, lazima na itaendelea kuumiza.
And dust ni constant.
Hiyo lazima.
Dust ni Umesikia watu wangu, dust ni constant.
Constant.
So bila kupotesha time, sasa hii love, what is love really?
Yeah.
Love ndio nini?
Kuna dem juzi aliniambia nimweleze what is love.
Eh.
Alafu hakutaka explanation ya dictionary. Aliniuliza mapenzi ni nini? So mi bro nilishindwa kumjibu kwa sababu hii kitu hazinaieleweki. Ama unaweza sema ni nini?
So mapenzi, is it really a feeling or a decision? Mapenzi ni kama feeling ama ni just a decision kweli?
Mimi nafikiria ni feeling. Juu saa zingine unaweza kaa na mtu hata si dem, unaweza kaa na mtu roho yako inamchukia, but the moment mnakaa mna spend time together unajipata umempe.
Mpenda.
So mi siwezi sema ni decision.
So it's a feeling.
Ama what's your view?
Yeah, my view pia love it's a feeling, but hii feeling lazima pia umake decision. Najua unaweza kuwa na feeling kwa mtu, but ukimwangalia hivi by his characters una decide huyu hapana. So mi naichukulia kama a mix.
Yeah, tunaweza sema
It's a mix of a feeling, but it involves decision making. Lazima mazee ukuwe very discerning.
lakini bado tukikuwa wa true tu kama wanaume, tukitoa decision hapo, wewe hujawahi kaa karibu na kidemu tuseme ama lady si attractive sana
Nilisikia the beauty lies to the eyes of the beholder bwana.
na hiyo lakini the more una spend time na yeye unapata kila kidemu mshaingia mahali ingine huku unataka na si eti unapenda na wewe ungetaka hii maneno itoke watu wajue. So bado si decision bro, saa zingine unajipata.
So ukishajipata kwa hali kama hiyo unafanya?
Sasa utafanya aje? Si mnapendana tu, story inaisha.
Okay, so mi naona kama hiyo sasa ndio unaona hiyo sasa ni kitu ni kama haukuwa, yani huku ume make decision ama haukuwa 100% committed. So hiyo inaweza changia pia love kufail, ama unaona aje?
Kufail nayo inaweza fail baadaye, lakini ushapenda bro.
Ushapenda umependa.
Eh, wacha consequences zikuja baadaye.
Alright. Sikikuja unapambana nazo.
Obvious.
Okay, umesikia watu wangu, ukishapenda umependa, consequences zikikuja unapambana nazo. So can love really survive without money hapa Kenya? Acha hata hapa Kenya, especially hapa Kanairo.
Love bila pesa.
Bila pesa ni ngumu.
Juu sasa unajua kuna ile mentality tunakuanga nayo eti wenye pesa hawana mapenzi ya kweli, of which hiyo ni misemo ya mtu akiwa msoto.
Mi hiyo nakataana nayo.
Mimi nishauliza demu, tunapendana sisi wawili na mi sina do, alafu jamaa atokee hapo na kiprado ki Range Rover naonyeshe kabisa nakupenda na mi nakupenda na mi sina kaki.
Of which Sina kitu.
Nini hiyo itafanya unichoose over huyo jamaa?
Hakuna.
Dema alinyamaza tu.
Of which by the alifanya poa kunyamaza. Of which hata kama ni mimi, kama sina pesa by the way, na wewe ni ndiye mnapendana, mi naweza kuwa ndio maana unafaa kujifunza to let go. Naona mimi kama mimi ni mwanaume na sina haina haja nikae nikikutesa.
Kabisa.
Wewe ukipata huyo ako na pesa, wewe songa na yeye bwana.
We enda.
Maisha ni ya kufurahia.
Mi najua tu nitapata pesa na nitapata wangu mzuri.
By the way, iko siku tu utapata pesa na juu ujika ukihold on, mtu wangu, obviously utaumia.
Iko siku. So mi nakuanga against hiyo idea eti oh, juu tunapendana eti oh. Mimi ukipata mzuri kuniliko mi nakurelease tu nasonga.
Mimi wacha nikuwe interim. Wanasema ni interim. Wacha tu wewe nishikilie tu pole pole, lakini ukipata mwenye ako fiti, wewe toka juu nayo sana sana hii Nairobi bila pesa, bro.
Bila pesa life ni ngumu manze.
Ama unaona kama inaweza make?
Haiwezi. Haiwezi. Pesa ndio kila kitu.
Na bado
Pesa, unajua shinda ni sasa hawa women, hawa watu, one thing they don't know what they want.
Ndio nayo.
Ndio ni pesa, but you know unaweza kuwa na pesa, mwanamke akuacha juu uko busy ama akuacha juu huna pesa.
Hiyo nayo. Hawaelewi wanataka nini juu. Ushasikia jamaa ako na pesa, ako na kila kitu, lakini huyo dem bado tunasema anakupenda juu ya pesa. Unapata anakucheza na watchman wa gate.
Mi
Anasema ni attention. Ukiwa na attention anataka pesa. Ukiwa na pesa anataka attention. Na unajua hizo ni vitu mbili tofauti.
Hizo ni vitu. So either upe pesa attention ama yeye. Hawa watu wewe unaweza sema aje according to your view?
Mimi naweza sema tukaa hata bila wanawake, bro.
But then niliona huyo jamaa anaitwa aje? Anaitwa huyu jamaa weka mawe. Akiwa hapo Obinna aliulizwa kama ako na mtu. Akasema mapenzi hapana. Mwanaume ni kufocus.
Lakini bado sasa tukifocus.
Eh? Unajua shida inanishangaza.
Unajua bado in this life, bro, we need women.
Let me tell you. Yeah, we need women. Na kitu inanishangaza ni mazee, unapata umefocus, then at the end of the day ndo ukuwe considered successful lazima ukuwe na bibi. How does that work? Unajua vitu zingine mimi kwa maisha huwa sielewi.
Ah, si lazima, lakini bro, bado tunawahitaji.
Hiyo nayo ni ukweli tunahitaji, but si lazima.
Si lazima aje.
Do you know Moi alirule this country bila bibi?
Mlikuwa mnakaa naye kwa bedroom. Moi alikuwa na wandinya mbaya, bro.
Lakini hakuwa na bibi official.
Eh, bibi official.
Unajua, acha nikwambie, kuna tofauti ya bibi.
Si lazima ikuwe bibi official.
Sasa sisi tunasemea bibi official. Ukisikiza Kibe anasemanga aje, mapoko ni wengi. Kibe anasemanga yeye mapoko kila mahali huwa wanajipa kwake. Eh?
So
Lakini hataki bibi.
Shinda ni bibi.
Shinda ni bibi.
Ukisema ni hivyo tuko pamoja. Shinda ni ile sasa useme ati unaweza kaa bila wao.
Hiyo nayo ni ngumu. Ngumu juu hao watu wako kila mahali.
Bibi official hapo naweza kubali mtu akae bila bibi official. Lakini na wewe sasa ukuwe kuna mahali unajisort.
Hiyo nayo kwa kujisort ni ukweli, huwezi kaa bila kujisort kama mwanaume unless wewe ukuwe mnyonge. Mi siwezi amini mwanaume anaweza kaa ati unasikia mwingine anasema amekaa one year.
Bro, one year unaweza kaa.
Hauko mwanaume, hauko normal.
Bro, hii Kanairo nimekaa karibu, nimekaa si karibu, nimekaa mwaka.
Moja.
Eh, si sahi. Sometimes back nilikaa mwaka. Hata sahi naweza kaa. Hiyo kitu ni hapa, bro.
Ni mindset.
Eh. Unaona kuwa busy na vitu zako na nini?
Burale, nilisikia Burale akisema amekaa sijui ni 5 ama 10.
Yeah, brother ni uongo. Ni pasta lakini hiyo ni uongo.
Ni uongo.
Ladies wanaweza kaa.
Hai baba, hapo naweza kataa.
Bro, mwanamke anaweza kaa.
Nakwambia mwanamke kwanza akiwa ovulation mazee anaweza hata rape mwenda wazimu.
Na wale ovulation inawasumbua aje?
Eh, hiyo kitu inawasumbuanga.
So unataka kumaanisha ndimo hawezi kuwa ana ovulate na hiyo msimu ipite kama hajadinywa?
Hey, ni ngumu sana. Ni ngumu sana. So mazee, so life love ni ngumu survive bila pesa.
Kabisa.
Unajua saa zingine mi najiulizanga It's either we are loving or just avoiding loneliness. In our society today, some people fear to be alone. Najua there is that, kuna ile fear ya mtu anaogopa kuwa alone, that you just find a person to keep you busy, not to love.
Ehe, so kuna difference ya, ati umesema aje kwanza? Loneliness na
Kuna you can be either loving or avoiding loneliness. You can be in a relationship with someone.
Bado si unaweza kuwa una avoid
Unaweza kuwa yani in a relationship with someone but you are not committed to that someone. You just don't want to be alone.
Hiyo kitu naona kama inasukumana. Unajua ni aje? Unaweza kuwa una avoid loneliness na kwa hiyo process ya kuavoid loneliness unashikana na mtu na bado unampenda.
Ni ngumu juu huyu mtu niko sure utampenda. Why am I saying this? Nishawahi kuwa kwa hiyo situation, bro.
Ah, nimekumbuka.
Acha nikwambie, after nilionyeshwa dust, nilipatananga na mtu. Mi sitadanganya juu hatukukaa sana. Kusema kweli bro, sikuwa committed na yeye sana. So mimi I was just avoiding loneliness. Eh? Ile sikuwa nataka juu unaona nikikaa peke yangu nitaumia sana.
Bro, hapo nimekubali. By the way, pia mimi hiyo situation hata si mbali sana.
Sometimes ndo maana unaonanga saa zingine.
Na hiyo kitu na ile nini ilinirusha huko niyo loneliness.
Si nakwambia.
Unaona ile nilikuwa I mean nimezoea kukaa na mtu kwa nyumba. So hapana kama tinya kuona baba. Unacheki.
Jamaa anaogopa kupeana story. Mimi nilipeana story yangu safi hapa na interview yake bado imekwama.
So bro, kuna venye tulipati kidogo na nikajipata kwa hiyo situation, nikadandia kadem fulani hapo. Sikuwa na that affection sana, but ilifika place nikaona ni kama tunaenda mahali.
Let me tell you one thing. Unajua ukitoka kwa relationship serious, especially yenye ulikuwa yenye ni marriage, huwezi toka hivyo haraka ukuwe na relationship serious na mtu. Wewe uko tu hapo ku avoid loneliness. Hata ikifika uone kama unaenda mahali, kuna wakati bado pia tena itafika uone hapana.
Sasa
Hiyo itakutake time. Hiyo haiwezi happen haraka hivyo.
na bado kitu I mean nili notice mwenye pia unaenda kwake anajua mahali umetoka.
Najua mahali umetoka.
So she is going to pretend for the time being. Unajua kuna venye anataka kukuteka ili usifikirie kurudi huko. Tuseme kama ni dem, anajua umeachwa for the past few months. She will try her best a pretend akuonyeshe venye ana care more than the previous one ndo uingie box. So the moment utaingia box na hakikishe huko umetoka hakuna possibility ya kurudi, bro anaanza kutoa kalazi zake za ukweli.
Anaanza kuwa chameleon original.
Nilikipata bro.
Oh yeah. Ulikipata tunakuja hapo.
Ai.
So manze, hii story ni real. Unapata mtu ako na mtu but hayuko committed, ni kuavoid tu loneliness.
Na ni hiyo tu mostly ukiwa umetoka kwa relationship ingine Na yenye
Na yenye ilikuwa serious, especially relationship yenye imepita 2 3 4 years.
Yeah, so hiyo ndio sana sana inalead hiyo kitu ya kuavoid loneliness, ndio kuna venye ulikuwa umeset, umezoea kukaa,
So unapata inakuwa ngumu sasa kuadapt.
inakuwa ngumu sasa kuadapt. Kama ulikuwa umezoea unafika nyumbani, bibi anakupanguzia viatu, anafanya hapa na pale, bro, Unatolewa jacket.
Unatolewa jacket.
Sasa niambie, umefika, viatu zote ziko hivi, nguo zote ziko hivi. So hapo utajipata place mbaya sana, na ni fiti tu avoid, we lipa mama fua. Lakini kwanza jiset, kwanza heal. Unajua bila kuheal utajipata kwa noma ingine.
Bila kuheal huwezi love tena.
Hauwezi.
Healing is the most important. Let me tell you one thing, if you don't heal, mwenye uko na yeye ndiye atasuffer.
Kabisa.
Huyo sasa ndiye atasuffer. Yeah. So tukiendelea saa hii, love ya saa hii, expectations ni mingi sana. Especially unapata kuna social media love na real life love, eh? Unapata saa hii kuna pressure watu wanapeana social media, tio fulani fulani, unapata kama couples wameflaunt huko na lakini unapata ni
Kina Guardian Angel.
fake. Eh?
Kina Guardian Angel. By the way, hiyo ni by the way, lakini nishashika venye unasema.
Unapata,
Unaona, mi naonanga ukiamua kufuata hiyo love ya social media, bro, unaweza umia mbaya. Juu hao watu wanakaa ni kama hawateti, wanakaa malaika. But unaweza pata hiyo siku wameteta usiku mzima, lakini wako hapo for the sake of camera.
For the sake of camera, yeah.
Wanajua hapa tuko hapa for the sake of camera Na pesa, si ndio hiyo?
Na bag na pesa. Wanajua wakikosa pesa Ni hivyo.
Wakikosa pesa ni hivyo. So tunaweza jicompare, lakini sasa ikuwe ni sisi tunaumia. Hakuna relationship haina ups and downs. Unaona? Lakini Hakuna perfect.
It's not perfect. Relationship.
Lakini tukisema tunaiga hizi za nini mitandao, oh, kina Bahati, Diana B, kina Guardian Angel, nini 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 nini, hiyo itatuumiza ama?
Hiyo itatuumiza sana. So I think peer pressure is one thing that it in a end relationship. So On this Valentine, tukiongea tu reality, many relationship will break because of peer pressure.
Sana.
Hiyo ni fact.
Kabisa.
Juu umeona fulani amepewa gift, juu umeona fulani amepewa maua au kuletewa maua, maybe mtu wako hana uwezo.
Hana uwezo wa kuafford maua.
Alafu pia, of which me I'm against. Me I'm still against it. There's no way one day can define a love.
Bro, mimi Valentine nikikosa mtu wa kupea maua, sitapenda tena.
So wewe uko na mtu?
Hakuna, si unasikia sasa mimi kuna mbega liko hapo nimepiga onda ya keki. Na nitakuwa nayo hapa ingoje mwenye sasa.
Anatoka wapi?
Eh?
Anatoka wapi? Wewe tuambie tu uko na mtu. So, Kutoka kwa hii bando hii mambo
Sina mtu. Lakini bado ku appreciate mtu. Unajua shida yako unasemanga sisi sijui sisi wenye tunapeana maua ni masimu. Ku appreciate mtu wako.
Okay, do you know hii siku si lazima ikuwe ya relationship ya nini pekee, ya tuseme tu si relationship lazima ya girlfriend na boyfriend. Why don't you appreciate your mother? Why don't you appreciate your father? Why don't you appreciate your brothers? Don't you love them? It's a day of love, not haiko limited kwa watu wawili bwana.
Acha bwana. Hiyo umeanza kutumix. Aje?
Ai. It's a day of love bwana.
Kwanza Valentine ilianzia na nani kwanza?
Sio lazima ikuwe ya mapenzi.
Hapo ndo tutajua.
Eh?
Ilianzia wapi?
Mi sasa hiyo ni wewe uniambie ilianzia wapi. Me what I know is that Valentine si ya
Mi najua I think ilianzia na Romeo na Juliet, if I'm not wrong. Hao watu walikuwa wife, wife
Tutacheck hiyo hizo fact.
I'm not sure but I'm na believe no us, si ndio? Na ilikuwa wife na husband. So hii ilikuwa relationship. Hii ilikuwa relationship, si ndio? So hakuna venye wenye walianzisha Romeo na Juliet hawakuwa sister na brother, hawakuwa mother and son, walikuwa wife and husband. So kama if these people are the pioneers, mbona hii maneno nipelekee mathe, nipelekee brother, nipelekee sister?
Bro, there is love in the Bible. Love each other as you love yourself.
Hatuko kwa love ya Bible.
Everything that does not align with Bible, me I go against it.
Yeah, you go against it, but tumesema these pioneers of this day.
They are the Pioneers, but before the Romeos, there was love in the Bible.
Romeo.
Which one should we follow first?
But before them, I think we never celebrated Valentine.
Yes, we indeed celebrate, but love, where did love begin? By God loving the
So you mean you are supposed even to To appreciate our parents, our brothers and sisters.
Yeah, You are supposed to appreciate everyone around you, everyone you feel is special. Kuna yule mtu anakusaidianga sana, unaona huyu
Wewe fanya hivyo. Mimi Mother's Day nita appreciate mathe.
bro.
Father's Day nita appreciate mzae.
Eh?
Lakini ya Valentine hii ni ya bibi yangu na watu wangu, usiingize mathe hapa bro.
Kwa hivyo uko na bibi na
Ah ah, si tunaongea, si tuna advice. Hapa mwenye nitakuwa na yeye, hii usiingize mathe, usiingize nini mzae.
Eh. To me, I think Valentine is for everyone, not limited to anyone.
Sasa uta appreciate kila mtu utapatana na yeye.
You appreciate everyone you love. You appreciate manze. Kwanza unafaa kama usahii unafaa wa appreciate men manze. Men are going through a lot. Ni ngumu upate mwanaume ame comfort mwingine, lakini mademu anapewa comfort each and every day bwana.
Sasa tutangoja Valentine tuwa comfort wanaume.
Una comfort mtu kila basi kila, ndio maana nimesema love haifai kuwa ya one day.
Mimi kwa appreciate nayo bro, hautanipotosha.
Ni sawa wewe appreciate but bora usipoteze na pressure ya social media.
Ah, si ya social media.
Eh,
Ni hiyo tu kimapenzi. Eh,
wewe venye unaongea uko na mtu na si mmoja, so
mimi sina watu wengi, ni mmoja tu.
tukiwa bado kwa love na expectations na reality, kuna pressure ya people to marry at a certain age. Unajua our society is designed that tuseme kama sisi wenye tulifanya hiyo 844, tuseme sisi hatuku make it, but according to the expectation na reality ya society ilikuwa ni umalize form 4, uende university 4 years, upate kazi, ukifika 30 uko ushaoa.
Boy,
Sio ndo expectations ya society?
society. Lakini kwani ni mbaya?
Bro, hiyo pressure imeua wengi, imefanya wengi to fall into bad relationships.
Sasa kama umesoma, umemaliza, umepata kazi, mbona usioe?
Okay, kama umesoma na hujapata kazi
Bado oa.
sasa, okay, wewe umesema umesoma umepata kazi, kwani unaoa according to them or according to your time? Is there really any right time to marry?
Yeah, unaona ukifika 30, wewe hata kama una pesa oa. Wewe ukigonga 30 hata kama una kakitu, tafuta mtu.
Okay, niliona mahali niliona mahali mwingine amesema hata hakusema ukifika 30, akisema si lazima, alisema ukifika 28 si lazima ukuwe umeoa, but kuwa na mtoto mahali
Wewe mdunge hata mimba muache, lakini hiyo nayo naweza kubali. Tafuta hata wewe ndunga mimba wewe enda.
kwenda, lakini si kuoa.
Eh.
So sasa mi naongelea, is there really any perfect nini the right age to marry?
Hapo nayo italingana na mtu. Lakini ile kitu nasema ukifika 30, wewe tafuta mtu, tafuta mtoi.
Si kuoa.
Hata ikiwezekana kuoa. Kwani uko na issue na kuoa?
Ah, sina issue na kuoa. Unajua mi natetea hii pressure juu nishaanguka kwa hii pressure.
Eh. Na ukikubali kuenda na pressure si ubebwa nayo bro.
Sasa ndio maana sasa unajua kuna mtu anasema, "Oh, nimefika 30 sijaoa, nimefika 35 sijaoa." So mi nauliza tu, is there a right age to marry?
Ukifika 30, oa.
That's according to you.
According to me.
So watu wangu mmesikia
Lakini nayo pressure isikusukume. Juu bado pressure ikikusukuma hata wazazi hawatakusaidia kulea.
pressure.
Si utalea peke yako. So wanaweza kusaidia kufanya harusi, lakini ile siku mtalala njaa, hautapigia madhe umwambie mmelala njaa.
And by the way, ni kweli watu hupewa pressure wasioe au waoe, I mean, si wasioe.
Umesikia?
Mimi nimesikia mtu akisema aliambiwa, na hiyo hii ni real story. Ilikuwa ya last year. Aliulizwa kama anaenda home, yeye akasema mimi siendi home because niliambiwa nisirudi home kama sijaolewa.
Msichana anadai aliambiwa asirudi home kama hajaolewa.
Kama hana mtu.
Awa, uko na namba hiyo msichana?
Eh? Unataka bibi?
Ako wapi?
Nitakuangalilia juu mimi ningekuwa na namba ningeenda nikiwa bwana. Najua labda alipata wakuhaya.
But on a serious note, huoni hata wazazi wanafanya makosa.
By the way, mi naona wanafanya makosa.
Hapo hapo hapo. Sasa tukiongea kama kuongea hawa wanaume, hiyo ni mbaya sana. Mazi, huyo msichana wako unampressure, anaweza enda apatane hata na kimuaji huko kimkora juu kuna hiyo pressure unampea ati usikuje bila bwana.
But that's why unasikia that pressure has led many people even to die. Leave alone marrying wrong. Na bro, hakuna kitu mbaya kama kumarry wrong.
Unaishi na shinda yako forever and ever.
Najua there is hakuna kitu mbaya kama kukua at a marriage or at a home without peace.
Unajua tunaambiwanga forever is too long. Ukiamua kuoa huyo mtu utakaa naye forever.
Forever is too long, man.
Na hiyo forever, mtu wangu,
So
it's good. Tunaambiwa it's good to break I mean relationship than marriage. Wewe ukiona mpelekani na mtu fiti, wacha hiyo maumivu mingi.
So sasa hata kama hii kuavoid pressure hii tunaambiangwa don't marry, sijui again unakosa kupewa pressure, but still unajua this world vitu zingine you can't understand, manze. Unaweza sema utaoa mapema ama unaweza kuwa upewi pressure uoe, you can still marry late and marry wrong, bwana. So
Kwa hivyo hakuna formula.
manze, life has no formula, life has no balance. Ama life is unfair juu hii kitu mapenzi kuna watu nao imeumiza, bwana.
Mimi hata sitakangi kugusa hiyo maneno.
Unajua ikawa wewe imekuumiza. So hapo kwa mapenzi kuumiza watu, the heartbreak and the dust, watu wanakula dust, masimpu wanakula dust, manze.
Bro, mimi nilianza kukulishwa dust nikiwa form 3 hapo.
Mimi oh, so hebu tupe hiyo story ya dust ukiwa form 3.
Ah, hiyo wacha ikawa tuchapie yako.
Eh? Ah, mi story yangu
Bro, mimi my wounds bado ni fresh, hata hazijapona.
Mimi story yangu niliwachapia iko hapo the first episode, unaweza enda muicheki. Ya huyu bado tunangoja iheal kidogo, siku yake inafika.
Mimi bado wounds ni fresh.
Wounds ni fresh, kwa hivyo unataka kutupea story.
Si unaona leo maana niko na machines. Juu nilijua tunaweza ongea hiyo kitu nilia hapa, bro.
So hiyo story unataka kutupea lini?
Nitawachapia tu.
Utatuchapia.
Si mnipea time ni heal.
Uheal ndo uweze, unajua ukishare first ndo utaheal. The more unakaa nayo, the more healing una postpone healing.
Wacha tuitume next week basi.
Sawa, umesikia, next week tutakuwa na story moto hapa. Mimi story yangu
Wacha ni gather courage kidogo. Ni heal hapa na pale.
Na story yangu iko, alafu hii story ya dust na heartbreak. There is this trend, napata mtu amepatana na msichana. Huyu msichana haumjui, si wenu, unapata mtu amemlipia fees. Yaani huyo msichana after kusoma, unajua what happens, you know, you have seen all the stories. Eh?
Sasa unalipia aje msichana fee na hata hujazaa na yeye?
Okay, so
Hata si mtoto mmoja. Mi bro, nikuamini nikulipie fee labda ukuwe na watatu. Na alafu nikuwe si ati na struggle, nikuwe hiyo financially stable such that ukiitishwa fee ya 30K hiyo tu naona ni kama coins.
Ni kama pocket change.
Si ile kustruggle. Unaona hata si kusomesha peke yake. Ile kustruggle hata ubuyie dem hata soda ukuwa na so. Hiyo kitu ni mbaya. Fanya when you are unasikia uko stable and hakuna kitu unajipressure nayo. Ambao kulipia dem fee nayo tunaambiwa ukitaka kusomesha dem peleke Bible school. At least akikuacha atumikie Mungu. Hiyo ingine
So unaweza msomesha theology.
Bible school, si ndio?
Eh, sio ndo Bible school ya kupreach.
Eh, wacha asome theology, akiniacha afungue kanisa.
Ikuacha afungue so
Eh, afadhali bro niende nichukue chokora. Watasema nimeongea vibaya. Nisomeshe nilipie fee. Lakini si wife.
Hata mimi hapo naweza kusupport.
Eh.
Hiyo si kuongea vibaya. That's the reality.
Ah, unajua kuna wenye waliniambia kwa comment section sijui tuna attack women, sijui tunaonea women. Hiyo nayo siwezi.
We are not. We are not attacking anyone. We are talking the issues that are affecting the society and that are affecting the boy child.
And the boy child. Kwa sababu hakuna mwenye anamuongelelea.
But sasa pia mimi nikiangalia Naona simps ndio wanateseka.
Hateseki kabisa.
Eh? Simps juu sasa au mbona wewe uende na unapatanga mwenye analipa school fees ya mtu, labda kuna mtu wao anateseka hajalipiwa fees.
Labda yeye uko na brother mahali, uko na sister, uko na cousin.
anataka Kusaidiwa.
Anataka kusaidiwa lakini bado unalipia wewe.
Lipia wife. Basi we unajua we hata umepita mbali unasema wife. Bro, wengi hawalipii wives. Wanalipia girlfriend. Unajua kuna tofauti ya girlfriend na wife.
Au sasa ni kurogwa hiyo.
Eh?
Unalipiaje girlfriend nini?
Unalipia
Mimi wacha kulipia university ama wapi? Mimi uniache, for example, uniache home. Wewe ni my girlfriend. Nisikie umeenda Nairobi University. Mi story yangu na wewe kuisha. Labda nikuje tukue tunalala na wewe hiyo hostel.
Ah, hiyo nayo nakubaliana nayo.
Uniache home ushago. Alafu nisikie umeenda sijui campus huko college uko wapi. Nikaa nikikungoja huko home.
Mimi hata si acha mimi nikwambie kivyangu, mimi hata si campus.
Ah, hapana.
Mimi I cannot date a student.
Wa campus si mbaya.
Eh?
Wa campus sioni hiyo. As long as
Kuonyesha dust baba.
Na kwani unaenda wengine na unajua ushapigwa heartbreak mara ya kwanza.
Saa hii lakini saa hii wewe ni yani.
Ah, saa hii bro. Saa hii siwezi.
By the way, mie hakuna kwa mi sionangi love ikiwa big deal at this age.
Saa hii siwezi umia. Bro, inasumbua.
Unajua ina depend na mwenye inasumbua. Saa hii mtu ako 20s, love inamsumbua bro. Kwanza akiona kale kasichana ameishi kutaka akamtaki.
Unajua sasa the ile
Unajua saa hii, acha nikwambie the difference. Saa hii wewe mahali umefika. Saa hii unajua unaweza kuwa unataka msichana umwambie na akwambia hakutaki na ni and you just walk away.
And you move na unaenda tu, unaenda hata ukicheka wewe unasonga.
Lakini by the way nimeona story pia nowadays, unajua wanaume waliacha kuforce issues wengi, achana na masimps. Masimps na hao ndio wanaona ndasi.
By the way,
Wanaume waliacha kuforce issues.
niliona posti mahali wakisema dem fulani, hata si hata ni video. Dem fulani akisema wanaume mko na ujinga sana. Mkiambiwa no, you don't insist.
What are you insisting?
Mnaenda mko aje?
What is there to insist?
So mpaka wameanza kufeel hiyo impact.
Bro, we have things to focus on.
Ukiambiwa no una
Ukiambiwa no ni no. Hakuna venye utaniambia no na alafu utaki kunizungusha ndio uniambie yes. Kama ni yes ndio unasema tunamaliza.
Lakini kitu mzuri bro, si lazima utese, I mean uteseka teseka hapa na pale.
Una uteseka kutafuta pesa na uteseka kutafuta msichana.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Si utafute pesa basi, ukisimamisha gari anaingia peke yake.
Ai, hiyo nayo umesema. By the way, hiyo ndio ukweli.
Bro, hiyo ndio ukweli.
Eh.
Huwezi niambia utateseka saa hii kukimbishana na msichana na unajua ukipata hii pesa atajileta.
Wewe utafuta pesa ajilete.
Niliona Kinkalala siku ingine juu ni kama kanateteanga boy child.
Hiyo ni Kingalala ni mwenzetu.
Akisema kakiambia vijana, wewe unakimbizana na huyo msichana saa hii mko enji moja, mko 19 nyinyi wawili, hakutaki. Achana na huyo mtu. Wewe piga shughuli yako. Ukifika miaka 45 uko na Range Rover, ukikuja ukisimamisha hapo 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 campus hapo KU, wasichana wanaingia kuingia.
Ndio hiyo. Na hawabagui kwanza wa campus. Kitu inaguruma hata ukikuja na tuktuk.
Hawabagui.
Eh, wa campus bro, hawabagui, hawabagui.
Eh.
Bora kitu inaguruma. Hata
So manze, dust ni real na ukiwa mwanaume ndo ujanjaruke lazima ukule dust.
Kabisa.
Hiyo kitu mi najua karibu kila mwanaume ana mara ya kwanza kwa demu wa kwanza, first love ya mwanaume anakuanga simu.
Kabisa.
Ya kwanza unakuanga hata ujielewi.
Sasa wewe bro, ushailia juu ya mapenzi wewe?
Bro, mi karibu hata niweko ndani juu ya mapenzi.
Ushaenda kwa demu ulie utoe machozi?
Ai. Kwanza unaenda kwa demu wapi? Kwani unaendanga kwa demu kwa nyumba yake wapi kukufa?
Ah ah.
Eh.
Si unajua huko home kuna hiyo kusneak.
Oh. Nikuulize, hii Kanairo, unaweza ingia nyumba ya demu?
Ushaienda tu hivi ukae nyumba.
Bro, si, nimeishi miaka mingi huku lakini si nyumba nishaingia ni ya demu moja tu. Moja hivi. Naye najua anatuwatch, sitamtaja, ni best yangu sana. Sasa ni presenter. Naye tulikuwa tumejuana from home. Lakini ile sasa ati tumejuana hapa na pale, umeniinvite bro, nyumba ya demu Nairobi siwezi.
Aiwe, mi nishaingia moja lakini siwezi tena. Lakini hiyo ni kitambo. Hiyo ni kitambo. Hiyo time nilikuwa nimeajiriwa tao, so
Kwani ulienda ukapatana na
Sikupatana na kitu, sikupatana na kitu ama nini. Lakini huyo alikuwa mwanafunzi.
Mimi hata mbele ya mwanafunzi. Afadhali bro niingie ya mumama.
Ya mama nayo hiyo unaweza kuwa sure, lakini ya msichana
Mama utajua huyu ndiye anauza, ndiye, I mean ndiye analipa rent. Hii Kanairo kuingia nyumba ya dem, ah bro ni tricky sana.
Hapana.
Sasa tulikuwa hapo kwa machozi. Haujawahi enda tu kwa demu hivi kwa keja yake ama akuje kwa nyumba yako?
Mimi nakwambia hiyo ya hiyo nilionyeshwa dust, nilikuwa na mwaga machozi.
Machozi bro. Ulikuwa lambiste.
Ilikuwa lambistic, nilikuwa Kinuthia, kibe anaitanga Kinuthia. Kama masimps Kinuthia. I was a simp. Bana unajua ndio ufike mahali lazima ukapitie. So yeah.
Mimi nasikia wanaume wakisema ati hajawahi lia juu ya mapenzi.
Juu sasa hakuna Hakuna. Love ya kwanza lazima ilitesa kila mtu.
Kwa hivyo hawa wengine ni kupiga mdomo.
Lazima. Ah, ni kupiga mdomo. Acha nikwambie, unajua
Bro, hiyo story hata nilikuwa naogopa. Unajua nilikuwa naona ni kama peke yangu nilikuwa nalia.
hakuna hakuna, siwe peke. Nakwambia love ya kwanza inaumizanga kila mtu.
Si
Hauwezi lala, hauwezi, unajua vitu zingine. Acha nikwambie vitu zingine, ndio maana unaonanga watu wenye ni ngumu upatane na love ya kwanza mara mingi umuoe. Very few lucky people anaweza patana na wasikizane na warhyme the usikie mimi huyu ndiye mtu nimedate mmoja na ni huyo. Wewe unajua wangapi?
Very few.
Very few.
Yeah.
As a man hufai kuwa mwenye ulidate wa kwanza ndio umeoa.
Hautakuwa na experience.
Eh, hiyo nayo.
Lazima uonjaonje.
Eh.
Na pia machozi utandikwe.
Sasa unajua usipotandikwa na machozi familia itakuumiza na unaweza hata lia mbele yao. Unajua hii kupigwa heartbreak nafanyanga unakuwa ngumu. Kuna ile unapata wewe ukuumizwa sasa. Ile time umeoa ukiumizwa kidogo na bibi unajipata umelia hata mbele ya watoto.
Kabisa.
I think there, acha niwaite lucky, there was that kuna ile lucky ngala alikuona ukilia. Eh?
Laki aje.
Unajua mwasamani hufai kulia.
Mimi na regret bro.
Una regret juu ya zamani hufai hata kumwaga machozi.
Eh.
But unajua kuna point haukuwa umejielewa. Hiyo wewe tuseme huku ushakuwa huku umekuwa mwanaume, you are just a baby boy.
So mbona unamuita Lucky?
Ni lake njua hakuwa anafaa kuona.
Ah, exactly.
Yeah.
Eh.
Eh, machozi ya mwanaume ni very expensive.
Ingia kwa nyumba, piga nduru peke yako.
Yeah. Hata mwanaume unapiga nduru ya nini? Mwanaume ni kutulia, ni hivyo inaisha.
Hapana. Saa zingine kuna mahali inafika. You feel ni kaa ile wanasemanga niingie kwa nyumba nipige nduru moja safi.
Inashinda itoke.
Hiyo kitu ikutoke bro.
Ile nduru ya 31st.
Kabisa. Hiyo ni the fact remains lazima love ikuumize.
Lazima love ikuumize, but healing nayo ni lazima. Unajua ukisha heal huwa huishi na bitterness, na usipo heal you live with bitterness, of which inaonanga kama as a man if you don't heal, jue your children will be affected.
Usipoheal sasa how?
Manze utapass that trauma to your children if you don't heal.
Aje sasa.
Huwezi niambia umecarry bitterness. Ukicarry bitterness, manze hata the Bible says that we should live free and void of bitterness. The moment umecarry hiyo bitterness, especially to your child, especially to your family, unaona sasa kama hujaheal, kuna vitu zitakuwa zina happen kwa family, unapata hata umeanza kujitenga. Eh? Ziki happen unapata umeanza kujitenga. Na unajua ukianza kujitenga kuna kuwa na gap. Na hakuna kitu mbaya kama ucreate a gap between you and your children. Unaona?
Yeah.
Ukisha create that gap, ujue hao watoto wataanza kujiuliza maswali. So mi naonanga usipo heal, you can pass that trauma to your children, of which kama this our generation, watu wengi sana wako na trauma yenye imekuwa passed to them through hiyo ya parents.
Parents.
Yeah. We have many. Unajua our parents, kama sisi millennials, wengi ni Gen X, si ndio? Gen X wenye walizaliwa hiyo post nini independence. So unapata hao watu wengi walikuwa na hizo matrauma za hizo vita za independence kutoka kwa wazazi wao, hawakukaa na love ya wazazi. Wazazi wengine walikuwa wanaenda kupigana, unaona? So wengi hawaku experience that love. That's why saa hii it's hard upate a millennial ako na bond na baba yake, anaweza hug baba yake.
Hai, ni ngumu.
Lakini you as a millennial, mtoto wako hata kama ni mwanaume anaweza kuwa anakuja na anakuhug.
Kabisa.
Si unaona? Juu ya ile bond uko na, lakini sisi ni ngumu.
Mimi hata sijawahi pigwa picha na mzae.
Aona sasa.
Wallahi sina picha na yeye.
Mimi nimepigwa picha moja na mzae na ilikuwa sherehe ingine ya bro wangu mkubwa hapo. So hiyo ndo tulipigwa picha nikienda form 1, sidhani. Sidhani. So unapata sisi millennial, we lived, as in our relationship na our parent, especially our fathers, haikuwa that strong.
Kabisa. Mpaka saa hii si haikuwa mpaka saa hii.
As we feared, yani kulikuwa na ile kafear. Unaona, we feared, tulikuwa na uoga sana ya wao. And niliona this man called Walubengo akiongea the other day, akasema kama hiyo generation ilikuwa wakijua ni yes. Sasa unaona kama saa hii, why tuseme, unaona hata wenye wako kwa serikali saa hii wengi ni wa hiyo miaka ya age ya wazazi wetu. The reason they feel threatened by Gen Z is that Gen Z ni wenye wamekuwa wakiquestion everything. Unaona kama sisi hatunge question wazazi wetu, si ni kweli? As a millennial, sisi hatunge question, ungeambiwa kitu na ni hivyo na ni hivyo.
Hatungeweza.
Lakini saa hii unapata Gen Z anaambiwa kitu na mzazi anamuuliza why, mbona mwambia ni hivi, ah, mbona si hivi?
Kweli bro, sisi hatunge hiyo wangetuzika. Sisi hata kucheza mzazi akiwa area ilikuwa inakaa makosa.
Sisi, Eh?
Hata kucheza tu mzae akiwa area ni kama ilikuwa offense.
Kubwa sana, kubwa sana. So we lived with a kind of fear. A kind of sisi we lived in a certain way that our parents needed to have to call us. Ni kukohoa, mzae sawa ikohoa unaenda kuitika.
Kabisa.
Eh? Hata sijui nimekumbuka hiyo kitu aje. Yaani
Unaenda kwa nyumba mbio mbio.
ndo mjue ako anakohoa. Unajua that thing kama saa hii inaisha.